Wakazi wa Beirut wameonyesha hasira zao kwa serikali wakidai kutelekezwa baada ya mlipuko uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 130 na wengine 5,000 wakijeruhiwa huku wengine hawajulikani walipo. Tukio hilo lilianzia bandarini Beirut kwa mlipuko wa moto uliofika katika eneo ambalo makontena ya kemikali ya ammonium tani 2750 yalikuwa yamehifadhiwa na kisha kulipuka baada ya kushika moto. Walio wengi wanailalamikia serikali kwa rushwa, utawala mbovu na huku akidai kutelekezwa kwa kutojaliwa baada ya mlipuko huo ambao umewaacha maelfu hawana makazi. Tayari serikali ya Lebanon imeshatangaza wiki 2 za hali ya dharura kutokana na mlipuko huo katika mji wa Beirut, huku maombolezo ya kitaifa yakiingia siku yake ya pili. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kuwasili Lebanon leo na atafika eneo lililoharibiwa vibaya na mlipuko huo. Gavana wa Beirut anakadiria kwamba huenda watu 300,000 wanaweza kuwa na makazi yasiyo rasmi, ambapo itagharimu hadi dola bilioni 3 kuweka mambo sawa katika mji huo wa Beirut.